Baada ya tuhuma hizo kupelekwa kwa Jay-Z Jigga, Jay-Z hakuchukua muda sana, alijibu madai yale na kusema kwa kukanusha na kutoa taarifa kwamba yupo tayari kukabiliana nayo, lakini alikuwa akisema kwamba kwa nini wamgaie civil suit na sio criminal suit, namaanisha kwa nini wamfungulie kesi ya madai na sio kesi ya jinai. Hapa kama una mshikaji mwanasheria au hujui chochote kuhusu sheria huwezi ukaelewa. Ngoja nikueleze, mimi na mshikaji wangu mwanasheria Abdul Santos Jr Junior Juninho, mwanangu huyo hapo. Kwa hiyo lazima nijue mambo haya kidogo. Kwa siofahamu kesi ya jinai au criminal suit, dhumuni la kesi ya jinai, dhumuni ni kulinda maslahi ya jamii kwa kushughulikia uhalifu unaokiuka sheria. Kulinda maslahi ya jamii kwa kushughulikia uhalifu unaokiuka sheria. Hapa it means kwamba mtuhumiwa au mshtakiwa akibainika ana hatia, moja kwa moja anapelekwa jela ndani. Hapo sasa ndio ile miaka 30, miaka 5. Kwenye kesi ya madai au civil suit, hii ni dhumuni lake kubwa ni kutatua mzozo baina ya pande mbili, na lengo la kesi hii mara nyingi ni fidia ya fedha. Ndiyo, inaweza sometimes ukalipa fidia na ukaenda ndani, lakini dhumuni kubwa la kuwa ni kutoa fidia kwa damage uliofanya. So Jay-Z ikafunguliwa kesi ya madai na akibainika ana hatia itabidi alipe fidia. Kumbuka sasa Jay-Z ni businessman kama ninavyokuambia kila siku, na washikaji wamekaa kibiashara sana, na mwanasheria ambaye anasimamia kesi hii anaitwa Tony Buzbee. Mwanasheria Tony Buzbee. Jay-Z anasema kwamba Tony Buzbee ni mwanasheria ambaye yupo kimaslahi zaidi, anaweza akafanya jambo lolote kwa ajili ya fedha, na huyu mshikaji yeye amesimamia kesi nyingi ambazo zimemfanya mpaka leo P Diddy yupo ndani, na lengo lake pia ni kufanya hivyo hivyo kwa Jay-Z. So jamaa anachokifanyaga mara nyingi according to maelezo ya Jay-Z ni kwamba